Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, hatimaye siku ya jana tuliweza kushuhudia moja ya taarifa kubwa ambayo ilikuwa ikitrend ni kuhusiana na mchezaji Meddie Kagere kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kutoka kwa wakala wa Meddie Kagere, Patrick Kagumba, ameweza kuthibitisha na kuwakaribisha Yanga wasogee mezani wafanye biashara, kwa sababu ukiangalia mkataba wa Meddie Kagere na Simba Sports Club unaelekea ukingoni, kwa mujibu wa wakala wa Meddie Kagere Patrick Kagumba, ambapo wakala wake aliweza kusema hivi. Ameweza kusema klabu ya Yanga kama inahitaji huduma striker Meddie Kagere, basi wanakaribishwa kuzungumza kuhusu kukamilisha dili hilo kutokana na mkataba wa Meddie Kagere na Simba kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Ukiangalia mchezaji ambaye kwa sasa hapati nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini ukiangalia ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa kwa mujibu wa wakala wa Meddie Kagere Patrick Gakumba. Tumeona ameweza kuingia katika mzozo na kocha Didier Gomes Da Rosa. Kwa nini hamtumii Meddie Kagere sana katika kikosi chake? Na ameweza kumlaumu sana kwa sababu anawanyima furaha mashabiki wa Simba Sports Club, kwa sababu Meddie Kagere ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Sasa turudi kwa kile ambacho Meddie Kagere yeye mwenyewe ameweza kukisema akiwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Rwanda. Basi ameweza kusikika na kuongea maneno mazito kuhusiana kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, bila kusahau kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine kocha Didier Gomes Da Rosa hamtumii sana katika kikosi chake, na mpaka sasa Didier Gomes Da Rosa tayari ameshawasiliana na striker kutokea Kongo. Huyu si mwingine ni striker anayechezea katika klabu ya DC Motema Pembe, Kadima Kabangu, anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili. Sasa kwa upande wa Meddie Kagere, kwa sababu mkataba wake unaelekea ukingoni ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na tayari wakala wake ashaanza kumpambania kupata nafasi katika kikosi cha Yanga, kwa upande wake na yeye ameweza kutoa ya moyoni. Meddie Kagere ameweza kusema hivi: kwanza kabisa bado nina mkataba na Simba. Maana yake nini hapa? Kagere ameweza kumkataa wakala wake. Kisha Kagere akasema hivi, na nimejitolea kwa timu yangu, akimaanisha kwamba anaipenda Simba Sports Club kwa namna yoyote ile, bado anaipenda Simba, ndio maana bado ana mkataba na Simba Sports Club. Pili, Kagere akasema hivi, sina mkataba na wakala yoyote wa soka. Hayo ni maneno mazito ya kishujaa, ambapo kwa sasa Meddie Kagere ameweza kuthibitisha kumkana wakala wake Patrick Kagumba. Kwa upande mwingine, Kagere ameweza kuthibitisha hana mkataba na wakala wowote wa soka. Kwa hiyo maneno ambayo anaongea Patrick Gakumba na kuwakaribisha Yanga, basi kwa upande mwingine kama akifanya naye makubaliano ya kumuuza Meddie Kagere, basi Kagere mwenyewe ameshathibitisha hana wakala yoyote wa soka na amejitolea kwa timu yake ya Simba Sports Club, ataendelea kuitumikia kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri na ana maisha ya furaha na Simba Sports Club. Ukimwangalia ni mchezaji ambaye hapati nafasi ya kucheza sana chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa, lakini anaamini ipo siku tu atapata nafasi ya kucheza. Na kwa upande mwingine ameweza kumkana wakala wake na kusema kwamba hana mkataba na wakala yeyote ule wa soka, na kwanza kabisa bado ana mkataba na Simba Sports Club na amejitolea kufanya mambo makubwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ni maneno mazito sana kuhusiana na Kagere. Basi ameweza kufunga mjadala wa Kagere kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Hebu dondosha maoni yako kwa kile ambacho kinajiri. Tunashuhudia wachezaji wengi wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kutokea Simba, lakini mwisho wa siku wanabaki Simba Sports Club. Kama Mohamed Hussein Tshabalala ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, lakini mwisho wa siku akasalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na wakala wake vile vile aliweza kukanwa. Hebu dondosha maoni kwa mawakala wa wachezaji, ni kipi hasa kinachowafanya kutoa maamuzi kabla ya wachezaji wenyewe kutoa maneno. Hebu dondosha maoni yako kuhusiana na kile ambacho amekisema Meddie Kagere, unakiongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.